Marafiki wake wale wenye walikuwa wanazozana kwa plot, wanasema walikuwa wanazozania nini?
Akamuuliza, ni nini ulingonga ngumi kwa buroti? Akamwambia, unaniona, hii ni kisu na nitakudunga naye na ujue kuko na giza unioni. Sasa ndio akimaliza hivyo akagoga ule teke, ule moja akatoroka, lakini huyu ajili sijui vile malishikana, akamdunga kisu ya bafu ya mpande wa ushoto, alimdunga kisu tatu, ni tatu, moja hapa ne mbafu, ingine kifua na ile ingine kichwa. Mimi kama mzazi, akipatikana serikali waongee na yeye, wafanye vile wanataka, lakini mimi nilimwachia Mungu.
Yeye ndiye alikuwa breadwinner, tulikuwa tunasaidiana. Tulikuwa na mambo mengi sana tulikuwa tumepanga tufanye. Lakini huyo juu ya wivu akamuua. Sasa mimi nataka serikali imchukulie hatua, imtafute mahali popote ako. Juu sasa hii mzigo nimewachia, niko na watoto, sina bwana. Yeye mambo yake itaendelea juu bibi yake ako tu nyumbani. Mimi sasa sina msaidizi. Mimi nataka tu achukuliwe hatua.
We were having drinks in the town, and there was a dispute on money. I don't know where they got the money from, but how they were supposed to share the money is that it's possible that somebody took more than the other. So I don't know where they got the money from, but there was a dispute over money. So the dispute generated into a quarrel, and they went home. And where Bianjo was stabbed by Samuel, and he bled to death. Unfortunately, we lost Bianjo, who's aged 29 years, and we have arrested an associate of Samuel Waithaka, who is Stephen Mwangi. He's assisting in investigations. And the accused is known, he's on the run, but we will get him soon.